Waumini wanakupigia. Unajua nyinyi mko busy ba.
Eh,
Sasa unatakikana hata Kitui uende uombe madawa.
ni kama customer care.
Leo bwana, mi leo hata ninafurahia, nimepata kama mko na furaha tele bwana kwa nyumba
Yeah, true story.
Kwanza mi niko na furaha tele venye uliconvince bwanangu akajoin church, onja njugu.
na
Ya, jugu.
Hata kiateka leo ako hapa.
Mungu anasaidia.
Eh?
Ni brother mzuri sana.
Caretaker ndo alinisaidia.
Unajua mtumishi,
Eh?
Mm.
wakati mwingine unakaa chini unajiuliza, unajiongea na Mungu, unamwambia mambo ndio mingi. Wacha sometimes unaachia Mungu pia nafasi yake.
Eh.
Sio kelele kila saa mtumishi.
Nyinyi mimi ninafurahia sana
Ah, nimekuwa na amani mtumishi wa Mungu.
na
Tumekuwa na amani.
Maombi yako.
Mm.
Maombi yako.
na unajua uzuri tena, Mungu anasema kwa kitabu cha Ezekiel ya kwamba
Eh,
Ezekiel hapo.
unaona dhambi zenye zilikuwa za watoto.
eh,
Sasa saa hizi mzazi hatawekewa dhambi ya mtoto na mtoto
eh.
Oh, mtoto na
hatawekewa ya mzazi.
Kila mtu na
dhambi yake.
Saa hizi kila mtu ni
dhambi yake.
Na hapo Mungu amepanga paredi mzuri
mzigo yako peke yako.
Eh, hapo ni mzuri.
bwana.
Ah,
Mm.
Hapo Mungu amechange constitution.
Bwana Mungu amepanga paredi.
Vizuri sana.
Hodi hapa.
Karibu.
Ya, siku hizi dhambi ya mtoto si Yo.
Eh, shemeji.
Ah,
Na usemi.
Bwana kumbe walishafika.
Ah, shemeji.
Eh, na usemi ukikuja
Wageni.
Ah, ilikuwa ni surprise.
yawa.
Ilikuwa ni surprise.
True story.
Ilikuwa ni surprise kabisa.
Ai, yawa, karibu bed.
Niongeze jugu,
Ah.
Karibu bed ya.
nipitishe nayo injili.
Mm.
Huyu sasa pastor leo umekuja hapa na baraka bwana.
Yawa shemeji.
Huyu ni ndugu yangu alikuwa anatoka Amerika, nchi za ng'ambo.
Majuu yawa. Mm.
Anatoka majuu.
Mm.
Maju.
Ndugu yangu karibu
Yes, pastor.
Ah,
sana.
Asante sana.
shemeji ni mboga. Leo nakula nyama.
Shemeji ni mboga gani?
Leo tunakula nyama.
Utakula
Angalia mawatu
Pasta ako hapa.
kuku leo mta.
zingine, angalia maneno unasema mbele ya mtumishi.
Pasta ako hapa. Eh.
Unajua, yani unajua Mungu alitupenda yani.
Yes, pastor.
Mm.
Kweli.
Yani alipenda tu dunia mzima akatoa tu mwanawe wa pekee, ya kwamba
Kweli true story.
Eh.
Jehova.
ule ambao atakuwa amemwaminia huyo mtu bwana, yeye atakuwa anaingia tu
Ni kweli.
Si ni Jehova Rafa.
mbinguni direct, yani unaokoka na unaingia hiyo unaingia mbinguni direct yani.
Nani kuingia ya ukweli direct bila ku nini?
Yawa. Na
Oh.
Sasa hata imefanyika vizuri, nimepata pastor bro.
tukose aje bwana.
Na ile shughuli nimekuwa nikiwaambia, ile shughuli nimekuwa nikiwaambia, ile contract, ile contract yenye nilikuwa nayo unajua ya Texas.
Pastor uko busy. Yeah, ulinipigia kwa yeye contract ya majuu United States. Texas.
Sasa nilipata bwana pastor, nimefanya vizuri kwa kupata kuwa nilipata contract na serikali hii yenu ya Kenya, na hiyo contract walinipatia pesa nusu.
Ni nusu.
Sasa ilikuwa bado nusu. Contract yenyewe ilikuwa ni worth of 100 million na
Hey, yawa.
100 million ya.
so walinipatia ndio ile project nilikuwa nimeanza nyumbani. Sasa ilikuwa bado 50 million yenye nilikuwa naona bado kuna ile vuta
Eh.
Misike misike.
nikuvute, vuta nikuvute kidogo.
ukaamua kukuja.
Sasa nikaona nikuje nifuatilizie, na sasa unajua ni vizuri ukifukuzia kitu kama uko hapo
Eh.
Neema ya Bwana.
inaweza sukuma ikuje nini.
Eh. Na shemeji anakuanga na mboka.
Umesema contract ya 1 million.
Pasta anapigiwa na malaika.
100 million.
100 million.
Hiyo ikiingiana ya audio utakosa customer wa mabati.
Hii yako inataka tu maombi ya kufunga na hii na maombi ya kuenda mlimani na kuomba na kufunga kwa huko huko milimani.
Pasta atakusaidia.
Ni vizuri maana
Hiyo
Milimani Kisumu.
hata huko mimi naamini Mwenyezi Mungu na naamini maombi kabisa.
na
Eh.
Maombi ni kitu moja cha muhimu sana.
Hiyo ni milimani Kisumu.
Ah, ah, mlima.
Sasa
Oh, milima.
Unaenda kwa mlima kuomba.
Eh.
Oh.
hii ndugu yangu, the Lord loves a cheerful giver.
Naam.
Giver.
Kweli, amen.
Na venye wewe unaona, yani wewe una nini ukijitolea upee tu Mungu.
Eh, pasta. Hey.
Kama hiyo hapo, in fact hapo ukipanda tu mbegu ya
Inaweza kuwa sawa maana
Mm.
milioni 1 tu.
hiyo ni
Mm.
Hiyo milioni 1 tu.
sawa.
Mm.
Ndugu yangu, hiyo
Hiyo
Ah, yes.
kesi hapa watu wenye wako kwa ofisi ya
ni sawa kabisa kwa sababu mimi naamini kutoa na kujenga
Eh.
hiyo
makanisa.
Yeah.
Biblia inasema, wacha niwaambie kidogo.
Unajua Mungu
Mm.
Biblia inasema siku zote tumtegemee Mungu.
ni kweli, ni kweli,
Mungu.
Eh?
Mm. A cheerful giver.
ni kweli.
Ni kweli.
God loves a cheerful giver.
Ni kweli.
So ukinini tu umepanda mbegu ya milioni 1, yani Mungu tutaomba na hiyo
Mtumishi. Mtumishi.
Hiyo ni sawa.
itafikisha saka
Hiyo ni
Mtumishi.
saka. Yes, yeah, yes, ndugu Odiero, yes.
sawa kabisa. Hiyo ni sawa kabisa.
Bwana sifiwe.
Hey, mtumishi.
Amen, ndugu Odiero.
Bwana sifiwe tena.
Eh.
Amen.
Hapo kwa huyu ni mgeni wangu na ni ndugu yangu. Anapanga mbegu gani ya 1 million? Ulikuwa unajua story yake?
Odiero, si huyu anataka.
Si hubiri tu injili yenye ulikuwa unahubiri, injili ya mbegu imetoka wapi?
Huyu ni mtumishi.
Haina shida ndugu yangu, haina shida ndugu yangu.
Hakuna kitu kama hiyo. Si ati mkisikia pesa mnataka kudwell hapo kwa hiyo chapter ni mbegu gani?
Wewe sasa bwana, wewe ndugu yangu,
Sasa atasaidika aje kama
Sasa huyu
1 million yote upewa umefanya nini?
tunataka tuombe ili Mungu
Haina shida,
Hiyo si
aepushe
nitatoa 1 million.
umekuwa ukiomba?
maneno yake.
Umekuwa huyu ndio pastor alikuwa anakuombea Amerika.
Nimekuwa nikiomba naamini ni imani, ni imani
Wacheni hiyo michezo yenu bwana.
Ndugu yangu
ndugu yangu,
Hakuna imani hapo.
wewe utaki bwana, yani huyu aombewe?
ndugu yangu ni imani.
Bwana, wacheni hiyo michezo yenu ya mapasta kila saa.
Bwana, wacha kuoppose the word of God.
Wewe yani wewe hapa
Hakuna kuoppose bwana.
Please never oppose the word of
yani shetani
I'm
God.
ishakuingilia.
opposing the word but I'm not opposing God. Unasikia? Ukisikia mambo ya pesa sasa umefurahia unarukaruka kwa hiyo kiti, utavunja hiyo kiti pastor.
Ndugu yangu we, shetani ndio imekuingilia.
Wacha rukaruka kwa hiyo kiti juu umesikia 100 million.
We, hii shetani ni shetani mbaya sana. Yani wewe mpaka wivu
Bwana utavunja hiyo kiti.
wivu imekuweka mpaka ndugu yako utaki apate 50 milioni yake ndugu yangu.
Pastor, mtumishi wa Bwana, tutakosana kwa jina la Yesu, I swear.
Yeah.
Wacha kurukaruka kwa hiyo kiti bwana.
Wewe tutakosana. Wewe bwana, wewe tulia.
Tulia ndugu yangu.
Kwani lazima utolewe mbegu?
Wachana na mtumishi.
Hiyo 1 million nitatoa.
Wacheni hiyo michezo bwana.
Yeah, calm down.
Hiyo 1 million nitatoa.
Hakuna calm down yenye na kama hapa.
Hii dakika kidogo watu wamekuwa na nini hivi.
Calm down.
Yaani pastor amesikia mtu anaenda kupata 1 million amesharukaruka kwa hiyo kiti na
Tumekuwa na furaha.
Wewe wenyewe umevaa t-shirt ya Paripesa unatembea nayo.
imekaritulia.
Na sasa wewe betting is not allowed in the house of God.
Hata wewe enda ubeti na Paripesa, wacheni michezo ya kutembea kwa watu na kusikia Betting is not
Betting, gambling, that is gambling.
na
Against the Bible.
Gambling.
against the Bible. Na is begging, is begging allowed in the house of Odiero?
Nani amebeg?
Na kuomba 1 million mbegu.
Hatujaomba sisi, huyu ako 50 million anafuatana na lawyers wake.
Wacha kuniletea bwana. Pastor, mimi usiniletee mdomo bwana hapa kwa nyumba yangu.
Si unyamaze, wewe ndio uko na hiyo contract.
Mbona pastor alikuwa unahubiri tu vizuri. Ukisikia 1 million tena unataka mbegu, mbegu ya nini?
Relax.
Anapanda huyu anapenda tu, wewe ndiye ako na
Wewe ndio uko na hiyo contract. Si huyu ndiye ako na contract.
Hauna shamba uende upande mbegu.
contract.
Si watu wanapanga?
Kumbe we hii wivu yenye ilikushika ukiwa mdogo imekushika na ndugu yako mpaka siku hii.
Hakuna. Hakuna, nothing like that. Pastor, do the do before the do does.
Angalia, wewe ndio mwenye hiyo 50 million ama ni huyu jamaa ndio mwenye hiyo 50
Heshima muhimu. Odi wewe
Hebu tuwache
million?
siku hizi hujui mambo ya pastor, una support tu kila mahali.
Inakuumia wapi?
tuwache mwenye milioni aongee. Wacha mwenye milioni aongee.
Hakuna, ni nyumba yangu.
Wacha milionea aongee.
Ni nyumba yangu.
Mimi sina shida, mimi sina shida.
Sasa 50 million akitoa 1 million unaumwa wapi?
1 million. Mimi nitatoa tu.
Shida iko wapi?
Mbona unabadilisha injili na ilikuwa story ingine?
Hiyo imebaki 49 million.
Mbona unabadilisha injili?
Mimi nimebadilisha injili wapi?
Mbona mambo ya mbegu imeingia? Hujamaliza hata chapter ya kwanza umekuja kwa mambo ya mbegu.
Nimeambia yeye apande mbegu ndio, yani tuende kwa mlima tuombe.
Wacheni hiyo michezo bwana. Hiyo ni asoli sio mzuri. Hiyo ni asoli mbaya kabisa.
Hiyo si hustle.
Wacheni kucheza na jina la Mungu.
Respect the word of God.
Wewe unafuatana na pastor na longi imekushinda kubadilisha. Mbona usiombee hii mguu ibadilishe longi? Mbona usiombee huyu?
Ndugu yangu,
Bwana,
Mbona usifanye miracle hii longi ibadilike kuwe hata kaki?
hii longi inabadilisha aje
wacha kuongelesha
Wacha
ndugu yangu?
mtumishi wa Mungu vibaya hivyo.
kuniletea bwana. Wacha kunileta bwana ati ni kama hakuna kustrike kwenye na strike.
Bwana, God will strike you.
Mimi Mungu anajua nasema mambo ya ukweli. Huwezi kuja kwa kila mtu kila siku kila siku wakati nabadilika
Ndugu yangu huyu naona kama shetani
Si uongee na bwana yako huyu.
Baraka inatuepusha
imemuingilia.
Ni ndugu yangu,
Unajua radi
tu hivyo.
nitaongea na yeye.
itampiga tu cha.
hakuna radi.
Sawa.
Wewe hiyo longi yako ndio radi inaangalia.
Hatutaki baraka iwaache.
Itapiga hiyo nyuma yako ya kutoka.
Radi
Ni sawa,
Unajua
itakupiga.
ni sawa bwana pastor.
baraka si mzuri kama inawaacha.
Stop opposing the word of God.
Mimi nitabadilisha kanisa.
Unajua baraka si mzuri.
Kama ni kila saa kutoa mbegu, kutoa mbegu, kutoa mbegu.
Ndugu
Sawa.
Hiyo mbegu natoa wapi?
yangu, mbegu we hata upandi mbegu.
Badilisha kanisa, usitoe mbegu wewe.
Mwenye
Wewe usitoe.
Yaani mbegu ni yako ama ya
anapanda mbegu ni huyu.
Mgeni ni wangu ametoka majuu ndo tuangalie hata mambo ya nini, sio aombi kwa kanisa yenu.
brother?
Umeshasikia milioni unasema toa mbegu, toa mbegu. Umebadilisha mpaka chapter.
Yeah.
Utulie, wewe sio mwenye pesa.
Pastor, tuheshimu neno la Bwana.
Sasa ndugu yangu wewe.
Bwana asifiwe tena.
Wewe sio mwenye pesa.
Amen, amen.
Wewe umeokoka ama umesikia milioni sasa mwanya iko nje inapepea.
Mimi nimeokoka kitambo sana.
Katika jina la Yesu.
Hebu
Bwana, praise the Lord.
Mimi si
ndugu yangu
Praise the Lord
uneven kama wewe.
wewe shetani, wewe hii shetani itabidi tukuombee.
kabisa.
Hii shetani lazima tukuongelee.
Hakuna kuomba yenye unaomba. Najua kuomba. I deal with God by myself.
Nyumba ni yako lakini lazima tukuombee leo.
Kama hiyo mchezo mnaleta hapa ya kutoa mbegu, you get out of this house.
Ndugu yangu, kuja tuongee hii
Ah,
Na ukikuja usirudi kwa nyumba yangu, uende uishi kwa pastor.
maneno kuja. Huwezi sema arudi kwa nyumba yako na huyu ni ndugu yako mwenye mumezaliwa naye.
Mapasta mnataka kuzoea watu sana.
Wewe unaambia pastor acheze Paripesa.
Hata ukiingia kwa gari, mtu umeshalipa gari, bado pastor pia anataka lipwe. Unavaa 50-50.
Ndugu yangu, tulia
Umesikia 1 million unadhani utagawiwa.
Wewe ni Radio Dio.
Wacha niende.
Wacha tuongee, huyu ni ndugu yetu, ni
Wacha tuongee hapa nje.
Huyu jamaa kona shetani kubwa, anafaa
right yake. Wewe uko hata
Hakuna shetani.
kuombewa kabisa.
tumekuwa na furaha kwa hii nyumba, watu wanacheka dakika kidogo.
Wewe ndio umeleta kesi. Hiyo ndio fallacy.
Nimeleta kesi gani?
That is fallacy. Hiyo ndio fala pastor.
Bwana, uko na shetani ingine?
Hebu ndugu tuongee tu kidogo.
Ongea hapa nje kidogo.
Praise the Lord again bwana.
Wacha tu tuongee na huyu ndugu yako kidogo, alafu
Kidogo alafu turudi.
Ongea lakini muongee muende kabisa.
tunaonana Sunday.
Hiyo mambo ya mbegu sitaki.
Hatuendi kabisa.
Odiwo pia na longi moja amekazana tena huyu mtumishi wa Bwana.
Dada. Wewe ubarikiwe sana. Huyu ndugu shetani ako na yeye sana.
Hakuna shetani.
Huyu ndugu bado tutazidi Muombea.
Fanyeni kibarua kama wengine. Sio kila saa toa mbegu, toa mbegu, toa mbegu.
Naongea na yeye anarudi tu dakika kidogo.
Mimi sipendi hiyo mambo ya mbegu kwa nyumba yangu.
Najua shida yake,
Kama unaombea mtu, ombea mtu bure.
Nitamsort.
Si ati kila saa kutoa mbegu, kutoa mbegu. Sadaka pesa kidogo hata 50 kai kwa nyumba. Bibi amesha brainwash. Kila saa kupeleka 50 kwa nyumba. Kuja hapa toa mbegu, toa mbegu, toa mbegu. Unatoa mbegu gani?
Na ilikuwa mbegu yako. Hiyo
Mbegu gani? Mimi sipendi hiyo mambo ya kutoa mbegu kwa nyumba yangu.
Hiyo 50 million ilikuwa mbegu yako.
Hata deal haijaingiana, ameshaanza kwa watu watoe mbegu in advance. Mimi sipendi hiyo michezo bwana. Hiyo michezo sipendi kabisa. Hizo ni mazele mu.
Hivyo ndo unaepushwa na baraka za Mungu.
Mimi na